Hii taharuki kwa kweli tulikuta hapa kwenye gulio letu ambalo liliwekwa na serikali, tumekuta mabango ambayo ni ya katazo la gulio. Na sisi mimi hii taharuki iliniumiza sana. Kimazingira, japo mazingira sio mazuri sana, tuliambizana tu kwamba yule ambaye anayehitaji kuboresha kwenye eneo lake anaweza akaboresha kwa nguvu yake yeye mwenyewe. Vyoo tayari vipo na tumeshajenga na hakuna shida kabisa. Vyoo viko tayari, hakuna shida. Lakini tulikushtukia tu tumekuta tu barua ambayo zimeandikwa na mabango kwamba hapa gulio limesitishwa. Mimi nilikuwa sijajua, na mpaka sasa hivi tunatarajia tuingie kwenye vikao ili tukabaini kwamba shida imetokea wapi. Miundombinu, nafikiri kuna uongozi wa kila aina umeshafika hapa kwa ajili ya kukagua, na wakatupa masharti kwamba nyinyi inatakiwa mkomee hapa, na pia kuna miti ya serikali ambayo tuliambiwa tuwe waangalifu, hiyo miti isivunjwe. Wana wakatuambia mipaka yenu mwisho ni hapa. Kwa hiyo tulikuwa tunazingatia mipaka pia tuliyoelekezwa na serikali kwamba tuwe tunakomea hapa ili kulinda heshima ya serikali pia. Niliwasitisha wale migambo kama kiongozi wa wafanyabiashara, nikamwambia kwamba bwana, sitisha kwanza ili hili swala tuliweke vizuri, ili wananchi wasijute kwa nini wako kwenye eneo hili la biashara. Maana kuna wengine ambao pia wako kwenye mikopo, wako kwenye mambo mbalimbali na wanalisha familia zao kupitia hili gulio. Halafu sasa hivi tena iweje tena kwamba lisitishwe ghafla pasipokuwa hata na taarifa ya aina yoyote? Mkurugenzi, sisi tunachomuomba atupe kibali maalum, tusiwe tunasumbuliwa tena. Wafanya biashara tusisumbuliwe tena, tufanye kazi siku zote. Maana yake sisi tunaitwa ni walala hoi, na ni kweli ni walala hoi, kwa sababu tunategemea, tunatoka nyumbani tukiwa tunategemea kwamba tuje tufanye biashara kama hii ya magulioni ili tupate kulisha familia, ili tupate kusomesha. Hatuna ajira nyingine tena ambayo ingetusaidia kwamba tusomeshe hata na watoto, tufanyeje?
Idrisa Theodore Kayombo, mwenyekiti wa shirikisho la umoja wa machinga wilaya Kahama. Tunaishauri ya halmashauri ya manispaa Kahama kupitia mkurugenzi na viongozi wote wa serikali na Chama cha Mapinduzi kwa ujumla, ni changamoto ndogo ndogo za kuweka sawa katika ile eneo ili watu waendelee kufanya biashara zao kwa ustawi wa uchumi wa machinga wilaya Kahama, hasa Wananyahanga.